Serikali kupitia Wizara ya Afya ikitangaza baadhi ya mikakati ambayo imepangwa ili kuzuia ueneaji wa virusi vya korona, baadhi ya biashara huku jijini haswa za hoteli zinaonekana kudidimia. Baadhi ya hoteli zimeamua kufunga biashara huku zingine zikiamua kufuata sheria ya kutowakubali wateja kulia ndani ya hoteli hizi. Hebu tazama.
Kwa kawaida hoteli humu jijini wakati kama huu huwa wazi, wateja wakionekana kufurahia wakila humo ndani. Lakini leo hii ilikuwa kinyume baada ya waziri wa afya Mutahi Kagwe kutoa amri akisema hoteli zote ziuze chakula cha kulia sehemu nyingine, bali si ndani ya hoteli. Baadhi ya wamiliki wa hoteli humu jijini wakitoa hisia zao jinsi ambavyo amri hiyo imebadili mambo.
Lost some of the customers. Most of them wakikuja wanakuambia hawataki takeaways. Why not? Sasa tunafuata tu sheria ya serikali. Unajua hatuwezi fuatilia ya mtu tu peke yake. Serikali ndio lazima tufuatilie vile nasema, tuzingatie hiyo disease ya corona.
We are also not having the sit down or eatings in the restaurant, and we are still keeping on our sanitation and social distancing.
As you can see, the restaurant is basically empty. So to us, it's a downfall, and I feel like the COVID-19 is actually affecting our section, the restaurant operation.
Hotuba ya waziri wa afya Mutahi Kagwe hapo jana akisisitiza kwa kusema kuwa amepiga marufuku mikusanyiko ya watu popote, mikutano ya kanisa na kukutana au kulia ndani ya hoteli.
And we have said that the restaurants, and we all know the definition of restaurants, can remain open but operate on take-away basis. We don't want people crowding in a restaurant because, again, these social distancing issues is where people are getting these diseases.
Kwa sasa hivi ndio hali itabaki hadi hapo tishio la virusi vya korona itapungua. Hadi leo watu 16 wameambukizwa na virusi hivi.
Na mtazamaji, virusi vya korona havisambai, vinasambazwa. Hivyo zingatia usafi. Ugonjwa huu hadi sasa haujathibitishwa kuwa na dawa, kwa hivyo heri kinga kuliko tiba. Na mtazamaji, haijulikani virusi hivi vitakoma lini au vitatokomea lini, lakini wewe na mimi tunaweza kuchangia katika kutokomeza ugonjwa huu. Vipi? Kwa kufuata sheria na masharti. Sina la ziada. Shukrani sana kwa kuchagua taarifa za